Naitwa Mkaguzi Abraham Ntezidio, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kilimanjaro. Na leo imekuwa ni bahati mbaya, usiku mnamo majira ya saa 7 tulipata taarifa za tukio la moto, tukio hili la moto ambalo kama mnavyoona eneo hili limeteketea kwa sehemu kubwa sana. Eneo hili ni eneo la soko la Mbuyuni, maarufu kama soko la Mbuyuni. Ni soko ambalo linajishughulisha na uuzaji wa bidhaa za chakula, nafaka na bidhaa zingine ndogo ndogo mbalimbali. Majira ya saa 7:30 tulipokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa soko. Mwenyekiti wa soko ambaye alifika kituoni zimamoto. Lakini mbali na yeye pia kulikuwa na simu kadhaa za baadhi ya viongozi wengine ambao walikuwa wamepokea taarifa kutoka kwake kujulisha kwamba kuna tukio la moto. Na mpaka tumefika hapa moto ulikuwa bado ni mdogo. Na moto ulianzia kwenye mojawapo ya chumba ambacho kipo katikati kwa ndani, eneo la ndani katikati ya soko. Na usambaaji wa moto ulikuwa kwa haraka kutokana pia na hali ya hewa, kulikuwa na hali ya upepo kwa mida hiyo ya usiku. Sambamba na hilo pia ndani ya hili soko palikuwa na vibanda vingi ambavyo vilikuwa vina bidhaa mbalimbali ambavyo vilikuwa viko vimeshikana, yani vile vibanda vilikuwa vimepakana kwa ukaribu sana. Kwa hiyo kutokana na hali ya upepo, lakini pia ujenzi wa vile vibanda ni ujenzi ambao ni kwa mbao zile nyepesi. Kwa hiyo hata usambaaji wa moto ukawa ni wa haraka, na kutokana na miundombinu ya eneo hili pia la changamoto ya maji, na yenyewe ikapelekea uzimaji wa moto kwa haraka ukawa ni changamoto na hali ya upepo. Kwa hiyo tulipofika tulifanikiwa kuweza kuudhibiti, lakini sambamba na hilo eneo la soko pia linazungukwa na fence hii ya ukuta ambao nao ilikuwa msaada katika kusaidia kudhibiti moto usiweze kusambaa kutoka nje ya eneo la ndani ili kuendelea kuleta madhara eneo la nje. Kwa hiyo tulifanikiwa kuudhibiti na hatimaye kuendelea kuzima ndani. Eneo hili lililoathirika ni eneo la vibanda vinavyokadiriwa kuwa 350 vya wafanyabiashara mbalimbali, na mali kwa sehemu kubwa imeteketea. Ni sehemu ndogo sana ya mali ambayo tumeweza kuiokoa, ni kutokana na moto uliokuwa unawaka humu ndani, joto lililokuwepo kali na moshi pia ulikuwa mzito sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufanya majaribio au matukio yote ya kuweza kufanya kuokoa vitu vilivyokuwa humu ndani.
Pengine kamanda, labda kwa uchunguzi wa awali mmeweza kubaini labda chanzo kinaweza kuwa ni nini?
Swala la uchunguzi bado tunaendelea nalo kwa sababu uchunguzi ni nadharia pana. Kuna nadharia mbalimbali tunajaribu bado kuziangalia. Kuna eneo la umeme, kama kulikuwa na hitilafu yoyote ya umeme, kama kulikuwa na uzembe kutokana na shughuli mbalimbali za wenzetu ambao wanafanya, kwa sababu eneo ambalo linapakana na ambalo ni tunalishuku mpaka sasa ni chanzo cha tukio hili, ni eneo ambalo kuna shughuli pia za hawa wenzetu ambao ni wafanyabiashara wa chakula, mamalishe. Sasa hayo maeneo bado yote tunaendelea kuyaangalia, lakini pia kupata taarifa kutoka kwao kuweza kujua kama kulikuwa na shughuli zozote ambazo walizifanya jioni kabla ya kuacha maeneo yao. Hayo yote tutayabaini. Kwa hiyo eneo la uchunguzi bado tunaendelea nalo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.